Likizo na Bwana umenipa kibali, uzima umenijalia kukutana na roho hizi ambazo Bwana umeziweka katika nyumba yako hii twalo kwa jina lako. Bwana, ni wakati wa kukushukuru, ni wakati wa kupokea na kusikia kutoka kwako. Bwana, nitumie kama chombo chako. Bwana, nikiteka nyara kila anga za kupinga neno, roho na maagent wanaoachiliwa ili kutunasa, ili watu wako wasiweze kupokea na kusikia kutoka kwako. Na kamata mateka hizo roho nikizing'oa ndani ya anga, ndani ya watu wako, mizigo walioingia nayo, yale wanayoyakumbuka ya jana na leo na kesho. Bwana, itakuwaje? Bwana, sisi tumeingia kushukuru, ni kwa ajili uko pamoja nasi, nami ninakuita kupitia kwa shukrani hizo, neno lako likawe ni kweli na amina. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya neno lako, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Tukaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nipungieni za hewani, za hewani, za hewani. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndiposa tunamshukuru siku ya leo tukimwambia ni asante kwa mambo mengi ambayo ametutendea, kutembea nasi, kufika mahali tumefika, si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, niko likizo, na kwa sababu madhabahu haya Bwana alinipatia tukaweze kuwa pamoja, nikasema sitauliza mtu, hata mimi ninahitaji kushukuru, maana nimemwona Mungu mahali hapa. Vile tulivyoingia sio hivyo tulivyo vile tulivyo leo. Si tumeona ushindi. Nikasema nitarudi hata kama niko huko. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, napokeeni salamu. Niliweza kuitwa nikaenda ni ACK Portrees kwa Thanksgiving kwa Captain Lawrence, nikawa mahali pale kwa ibada ya shukrani, tukafanya ibada na ilikuwa ni ya baraka. Nilipotoka mahali pale waliweza kuwasalimia, na mahali kule kote nimetembea, mpokee hizo salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sikuja peke yangu, mimi nimekuja na nyumba yangu. Sasa yule ni wa kwangu wa mchungaji asimame, mwajue. Bwana Yesu asifiwe.
Nashangaa mbona hawajasimama wakati wa
Kujeni kumsalimia.
kuna vijana hao ni wa Mtopanga.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu Mwokozi. Kwa majina ni Maureen Msula, nimetoka ACK Mtopanga St. John's. Mchungaji wenu ni spiritual madangu, so leo nimeona nije nimtembelee na niko na wenzangu.
Asifiwe Yesu. Kwa majina ni Tabitha Faith Ngari, pia nimetoka St. John Mtopanga. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mchana wa leo nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mungu amezidi kuwa mwema katika maisha yangu. Kwa majina yangu naitwa Catherine Flora, nimeokoka nikiwa naishi na mchungaji. Bwana Yesu abariki. Nimetoka Mtopanga. Barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai saa hizi mimi si mgeni vile kwenu. Nimekuwa na nyinyi kwa muda hapa. Kwa majina ninaitwa Anthony Nyambu kwa wale wasionijua. Ninatoka ACK St. John's Mtopanga, but juu leo ni siku ya shukrani, nikasema wacha tukuje tujumuike na mama tushukuru mahali hapa. Yeye ndio hapa. Mmeona pia mtanivuta. Ndio ni hivyo. So ninashukuru sana. Simuona wenzangu wa St. John's Mtopanga. Sasa tujakuja peke yetu. Haya.
Asanteni sana kwa kunisindikiza. Hawa ni watu wangu wa nguvu. Ninaporudi pale kwa nyumba, wao wananitia moyo.
Wananiambia, mami, usijali, tuko pamoja na wewe na kazi ya Mungu mpaka iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangu wa nguvu sana. They support me a lot. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa umbali huu Mungu ambao ametutendea, kutembea nasi tangia tumeanza January kufika wakati huu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndiposa katika neno letu lile la Luka ambalo ni Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi 19, tunaona watu waliokuwa na ukoma wakakutana na Yesu, na walipokutana na Yesu tunaona Yesu alipojua ule msiba waliokuwa nao, tukaona ya kwamba Yesu akawahurumia. Yesu alipowahurumia, tunaona wakiondoka wakaanza kutakasika mpaka wote 10 wakatakasika na wakapona, na ule msiba waliokuwa nao Bwana akawa ameuondoa na akasimama nao. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hawa 10, mmoja peke yake ndiye aliyerudi kumshukuru Mungu. Ndiposa hapo Yesu anauliza, wapi wale kenda? Wameenda wapi? Wako wapi? Hoya adhanaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi mchana wa leo tuliongea, nafikiri kabla sijaenda likizo, tumekuwa tukisema tunakuja kushukuru tarehe 3. Tunakuja kushukuru. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba tendo la kumshukuru Mungu ni tendo ambalo tunatambua yale ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. You acknowledge God katika yale umepatia tangia umezaliwa, umbali Mungu ametembea nawe mpaka mahali ambako Mungu amekufikisha. Na tunasema ni Ebeneza kwa sababu ametembea nasi. Wengi tulianza nao safari, leo hawako, wamelala katika barafu. Wengi wamezikwa, wengi wamekosa tumaini, wengi hawajui wakimbilie wapi. Lakini sisi asubuhi ya leo na mchana wa leo tunamwambia Mungu ni asante. Tunatambua matendo yake makuu, kama vile huyu mmoja mwenye ukoma alivyotambua ya kwamba halikuwa ni jambo la kawaida, halikuwa ni jambo la rahisi, bali ni Bwana mwenyewe aliyetenda na akamhurumia, akamtoa mahali pale alikokuwa kwa stigma na akampatia uzima na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kukusanyika kwa pamoja kama vile mchana wa leo vile tulivyokusanyika kumwambia Bwana ni asante. Mungu anapendezwa na watu wawili watatu wanapokusanyika na kuleta sadaka zao za kushukuru. Bwana anasema ni asante, anapokea. Tunapokuwa tunashukuru tunapata nguvu. We receive spiritual strength which comes from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunapokuwa katika tendo la kushukuru, Bwana anatuambia ya kwamba tunapokea uponyaji. Maana wengi wametembea na magonjwa mazito mazito, wengi walikuwa ma ICU, wengi wametoka, wengine wanaendelea na matibabu. Tunapomuita, tunapoleta zaka zetu za kumwambia Bwana, uwepo wetu, uhai wetu umefichwa na Kristo, wacha zaka hii ikanene mema, ikaachilie uponyaji. Bwana anakuja anaachilia uponyaji. Huyu tisa hakutoa sadaka, lakini Bwana alimhurumia. Na sisi sasa tunaotambua maandiko, ni nini Mungu anachotaka kwetu? Anachotaka tu ni neno moja, tema neno moja tu, kumwambia asante. Just that, hataki zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumshukuru Mungu ni kuzuri. Tunamshukuru Mungu kupitia kwa nyimbo, kupitia kwa matoleo. Tunamshukuru Mungu kwa kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa kuinuana nafsi zetu. Iwapo tunaona mwenzetu anapitia, unaenda unamwambia usijali, Bwana bado anakupenda. Kwa hivyo kwa sababu Mungu anakupenda, wacha tukaweze kumshukuru Mungu. Ndiposa tukisoma katika Zaburi hiyo ya 107 verse 1, na nitasoma kidogo, nitaenda nikiruka, inasema Psalms 107, Zaburi ya 107. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliwakomboa na mkono wa mtesi. Na wamshukuru Bwana, mstari wa 8, kwa maana fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Ukienda tena huo wa 15 anasema mshukuruni Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Tukienda hiyo ya 21 verse 21 anasema mshukuruni Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimilia matendo yake kwa kuimba. Huyu ni Daudi ananena nasi hapa, anatuambia ya kwamba tukaweze kumshukuru Bwana kwa sababu kupitia kwa shukrani hizo Bwana anatutoa mahali, anatuweka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika Psalms 92, muwe mnabeba notebook zenu, ndiposa ukitaka kushukuru peke yako on your own utaweza kwenda ukitumia hivyo vifungu the verses. Na Psalms 92 inatuambia verse 1 and 2. Ni neno jema Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliambia jina lake e Bwana aliye juu, kutangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Kumbe hivi tunapokuwa tunamshukuru Mungu ni neno ambalo linapendeza moyo wa Mungu, ni neno ambalo linagusa moyo wa Mungu. Kutangaza rehema za Mungu juu ya maisha yetu. Tunaambiwa kuanzia asubuhi kila wakati tusikome kumwambia Bwana ni asante, na hata uaminifu wake wakati wa usiku, kwa sababu Bwana amesimama nasi, ametutendea, ametutetea. Wengi wanapitia vipindi vigumu, lakini sisi Bwana, licha ya hizo changamoto, tumeona taifa letu la Kenya vile kumekuwa na mambo kupitia kwa mambo ya economy, vile tumeona mafuriko, vile tumeona mambo vile yanavyoendelea, lakini bado Mungu wetu hapa tunatabasamu. Hata kuna yale yanayotudunga yanatupeperusha ili tujue kunayo mishale inayoachiliwa, lakini Mungu ameendelea kusimama na sisi wapendwa. Kwa hivyo tumwambie Bwana ni asante mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu katika Psalms 50 verse 14 neno linasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kumbe katika neno lile la kumshukuru Mungu ni neno ambalo tunatimiza nadhiri zile tulizokuwa tumemwekea Bwana. Pengine kuna kipindi, nyakati, majira ambayo ulikuwa unapitia katika maisha yako, na katika hali hiyo tunaona Bwana, ukamwambia Bwana, nikipona msiba huu nitakutendea hili. Wengi wetu tunateseka kwa sababu ya kutotoa zile nadhiri. Ukiweka nadhiri, usikawie kumwondolea Bwana na kuitoa na kujitenganisha na ile nadhiri, ili kile kitu ambacho Mungu anataka tukaweze, Mungu akaweze kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa umtimizie aliye juu nadhiri zako. Hilo la kushukuru, kenye ulichokuwa umemwambia utatenda, tenda. Wakati uliokubalika ni sasa, na ni sasa hivi na si kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe vile ile shukurani tunapompa Bwana, anakumbuka teso letu, anakumbuka maangamizi yale tunayoyapitia, anakumbuka yale mapito tunayoyapitia, na katika hali hiyo tunamuona akiwa pamoja nasi, anatuokoa na anatutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anapendezwa na sisi vile tulivyo. Tukienda katika hiyo Psalms 50 mstari huo wa 23, anasema, anaendelea kunena nasi verse 23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye anautengenezea mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Kumbe hivi tunapokuwa tunatoa, si kusema tu unalazimishwa, unatoa kwa hiari, vile unavyotaka kumtukuza Mungu wako, vile unavyotaka kumwinua Kristo katika maisha yako. Unapofanya hivyo, Bwana unamtukuza. You glorify God. Unamwita, unamwambia, naye anapoona zaka ya kushukuru ni zaka ya kutukomboa, Ni zaka ya kututenganisha na hali zile ambazo ziko kinyume na life destiny yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaendelea kutuambia ya kwamba hiyo dhabihu ndiye inayotusaidia katika maisha yetu, tena nayo inatutengenezea mwenendo wako. Nitamwonyesha wokovu wa Mungu, salvation ambayo inatoka kwa Mungu, ambako wengi hawaitambui, ambako wengi hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Tunapongojea kuja kwake Kristo, wacheni niwaambie, wakati huu ni msimu tunaelekea kuzaliwa, kupokea baraka za Kristo, tunaenda kukumbuka inapofika hapo tarehe hiyo ambayo imekubaliwa katika kalenda zetu. Ni wakati wa kuja kwake Kristo, ni wakati wa kumshukuru. Januari umetembea, tulianza kufungua mwaka tukashukuru na tukamwambia Bwana ni asante. Wakati tena umefika, tunaenda kukumbuka yale Bwana ambayo ndiye mtetezi, ndiye mkombozi wa dunia. Tunapomngojea, wacheni Bwana tukawe katika subra. Yale mapito na zile mikakati unazotembea nazo kwa akili zako za kibinadamu, zitoe utoke mahali hapo, umwambie Kristo, tunapokumbuka ukanifanye upya. Ninaposhukuru siku ya leo, ukaniinue tena to another level, to another glory, kwa sababu Mungu anatenda mambo hayo yote. Maana mtetezi wetu ndiye Kristo, huyu ambaye tunayemngojea, huyu ambaye tumemletea shukrani zetu. Nataka hata kama huna shilingi, wakati wa kushukuru, voasi mkuje hapa. Mungu hujajaliwa na kazi pengine kwa wiki hii, hujapata hata 50 cent, but just come forward kama hauna sadaka, tukaweze kuomba na wewe, tukaweze kumwambia Bwana ni asante. Unaweza kusimama kwa madhabahu ukapokea, ukajiconnect na madhabahu haya, na unaporudi mahali pale kwako umetoka, ukakuta Mungu akikufungua, ukipata breakthrough. Maana Bwana anaposema atalitenda jambo, atatenda. Wapendwa, tumngojee Bwana. Mimi katika maisha yangu nimemwona Mungu. Ni mambo mengi nimekuwa nikimwombea. Kufika mahali nimefika ni kwa uwezo, yani ni mkono wa Mungu umenibeba. As for me and my family, kuna wakati nilikuwa nalia, kuna wakati nilikuwa nimekosa tumaini la kuendelea mbele as any other human being, lakini nikajua kujiconnect na madhabahu ya kule mahali nilikuwa nimetumwa. Kila siku nilikuwa namwambia siku yangu naijua, kesho yangu ina mema. Nikaendelea kuclaim that grace of God ya kuni uplift from where I was mpaka mahali leo nimefika. I am a full ordained priest. Haikuwa rahisi. For 8 years nikawa naombea jambo. Ilipofika last month, Bwana ndio akafungulisha mbingu. Akasema imetosha mama. Mimi nilipopokea nikawa namuuliza Bwana, na hii itakuwaje? Na hii ndio nilikuwa naombea. Mbona mbingu zimefungwa? Mbona Bwana umenyamaza? Mbona Bwana sisikii ukiniambia kitu? Na wakati wa Mungu ulipofika nikamwona Mungu. Nilirudi tena hapa. Nikakuja nikafunga na kuomba. Hiyo siku nilifunga haya madirisha, hata hakuna mtu alijua kama nilikuwa hapa. Nikaketi hapa chini nikimwambia Mungu ni wewe. Hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Na nikaendelea kumshukuru. Nimemwona Mungu. Double double blessings. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusicheze. Tunaposema tunashukuru, tunashukuru. Tunaposema tunasimama na kazi ya Mungu, tunasimama. Tunaposema tutamwishia Bwana siku zote, ile karama Mungu amekupatia, anataka ushukuru katika ile karama. Usije ukajaribu unasema leo mchungaji hauko kwa sababu hanioni, mimi nisijitokelezei kwa kile ambacho uliweka ahadi yako na Mungu. Mimi si watchman wako. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda mwenyewe vile Mungu alivyokuita. Na kazi ya Mungu most of the time we volunteer. Kuna mengine hata hatulipwi. Lakini tunaporudi kushukuru hapa, unakuta kama kulikuwa na gap, Bwana anaziba ile gap mahali pale. Wapendwa, Mungu anataka tumshukuru. Kunavyo vifungu vingi sana ningewapatia, lakini kwa sababu ya wakati, neno hili hivi tumeanza, tukifungiwa mwaka tutakuja tushukuru, tumeona 2024 sote. Wale ambao mnaenda nyumbani kwa holiday, Mnaporudi mahali pale mwende msherekee na amani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo mnaporudi, ikifika January tutapanga Sunday yetu moja, turudi tena nyuani mwa Bwana, tumwambie ulivuka nasi, na sasa Bwana uwepo wako ukaenende nasi katika the year 2024. Hakuna magonjwa, hakuna mambo yale silaha zitakazoinuka juu yetu, because we are the servants of the Lord according to Isaiah 7 verse 17, 54 verse 17. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Ikiwa ni jambo umekuwa ukiombea, jua kwamba wakati uliokubalika ni sasa, na hizi siku ambazo zimebakia zinapoenda kufika kuzitamatisha 31st, kila mmoja hapa atapokea.
Amen.
Nimeona watu kwa kanisa hili wakilia. Nimeona mambo mengi nilipokuja hapa, lakini tukaendelea kuyaombea na the team ya intercessors na wale ambao tunafanya huduma na leadership ya kanisa hili, na tumeanza kuona nuru katika kanisa hili. Tunayo shukurani kama ACK familia ya Kwa Punda. Tunaona madramu hapa makubwa makubwa. Si ni Mungu? Utakosa kumshukuru hata kama una sadaka. Tunaona madarasa watoto wetu wako shuleni. Tunaona watu katika mtaa huu vile tunavyoomba wanabadilika, waliokuwa Waislamu wanaingia mahali hapa, wanakuja ba mama, tumemwona Mungu katika hili kanisa. Wacheni tukamuinue Kristo katika maisha yetu. Tuseme ni asante kwa sababu Mungu ametutendea. Nataka kila mtu asimame kwa mguu wake mmoja. Tela atupatie chorus. Kila mtu amwambie mtu kitu. Ile baadaye tutakuingia kwa Thanksgiving, tutakuwa tuna ni ile tu ile formality. Umwambie Mungu jambo, kunalo jambo Mungu amekutendea. Mahubiri yamefikia hapo. Kila mtu asimame. Stella tupatie